Dakika 90 kutamatika pale katika dimba la KMC. Safari ya Coastal Union imeishia pale pale KMC. Kwa upande wa Coastal Union, pengine walifeli wapi? Kwa upande wa Young Africans wamefaulu wapi?
Wamefaulu kwa sababu wameshinda mechi, lakini walikuwa na game ya half mbili, kwa sababu first half walikuwa na performance bora, lakini second half walikuwa na, naweza nikasema, mid au pengine poor performance. Kwa nini? First half performance yao imechangiwa na approach ya Mwambusi. Mwambusi kwa namna alivyo approach Yanga, kwa namna alivyoendea Yanga, inaonyesha ni kama alikuwa na misanalysis, aliwatathmini tofauti na namna Yanga walivyo. Kile alifanya misanalysis. Kwenye vita wanasema kuna vitu viwili. Mjue unaenda kupigana naye. Ukishamjua unaenda kupigana naye utajiandaa naye vizuri. Kwa hiyo alivyofeli tu kwenye analysis, ina maana vingine vyote baada ya analysis vilifeli, ikiwemo kuandaa mpango mzuri, game plan. Ambao kwenye game plan sisi tunajua ndo mtu anachagua style nzuri ya uchezaji, muundo mzuri wa uchezaji, si ndivyo? Tukirudi kwenye miundo structure yenyewe sasa. Mwanzo tulisema Young Africans wameingia na 4-2-3-1, si ndivyo? Ambao Israel na Boka ndo mara nyingi ndo wamekuwa kama wide players, si ndivyo? Ukiangalia Coastal Union kwenye dakika 26, sababu ilikuwa dakika 26, si ndivyo?
Yeah.
Dakika 26 za mwanzo walikuwa wanacheza na 5-3-2. Hii structure ilikuwa ni ngumu sana kama wangekuwa na style nzuri ya uchezaji na principle nzuri za uchezaji, ilikuwa ngumu sana kwa Yanga kuweza kuwafungua wao. Lakini structure huwa hazichezi. Style yako ya uchezaji una vipi principles za uchezaji kwenye ile style. Kwa hiyo naamini Mwambusi alianza kufeli kwenye hivyo vitu. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba plan yake ilifeli kuanzia wao wakiwa na mpira Coastal Union, wakati huo sasa Yanga ndo wanazuia, si ndivyo? Ambapo Ray amesema waliporwa mipira miwili na wakajibiwa shambulizi na wakafungwa, si ndivyo? Kwa hiyo plan yake kuanzia kwenye wao wakiwa na mpira ilishafeli. Hawakuwa na walifeli wapi? Naamini kwanza hawakuweza kuwa control Yanga bila mpira. Yanga bila mpira ni timu ambayo sisi tunajua obvious inakushinikiza, inakupa pressure, inakupress ili wewe usiwe creative. Ukiwa under pressure, ina maana unakosa ubunifu.
Sahihi.
Usiwe creative na kuweza kufika kwenye lango lao, si ndivyo? Kila Coast wakiwa na mpira, mara nyingi Coast kwenye huu muundo sawa watu watano, ina maana imtegemee tena Semfuko. Tunajua kiasili Semfuko ni midfielder, kwa hiyo hawezi kustrike haya maeneo ya pembeni, si ndivyo? Kwa hiyo ilikuwa inawategemea wingbacks, ambao kwa siku ya leo wingbacks wanatoka kwenye mstari wa watu watano wa nyuma. Miraji pamoja na nani na Aidan wa strike haya maeneo kwa haraka.
Miraji.
Iko kitu hakijatokea kwa sababu ukiangalia sehemu nyingine walofeli ni wao bila mpira. Obviously tunajua na kila siku watu tunasema kwamba Yanga wakiwa na mpira kitu cha kwanza wanachokifanya ni kwamba watakuwa attack tukacheze kwao, si ndivyo? Of course Coast leo Bakayoko pamoja na Maabadi, sio watu walikuwa wanafuata mpira hadi kwa nani? Kwa Mshery.
Kwa Mshery.
Walikuwa na press hapa katikati, lakini mimi naamini timu kama watu wa mbele wamesogea hivi hakutakuwa na magap, si ndivyo? Naamini kama wakisogea wanasogeaga wote. Yaani wanakuja ili kusqueeze ile depth ya uzuiaji, ile nini? Kina cha uzuiaji kisiwe kirefu, kwa sababu kina cha uzuiaji kikiwa kirefu hivi kuna spaces in between, si ndivyo? Kuna space katikati ya mistari. Kwa hiyo Yanga walichokuwa wanakifanya ni nini? Wanawavuta, wakija kidogo wanapata hizi spaces. Ndio maana ulikuwa unaona kwenye magoli yote kulikuwa kuna watu wanapigana pasi, basi kama sio watu kupigana pasi, kuna ile Max ana dribble mwenyewe mpaka anafunga, si ndivyo? Ni kwa sababu kuna space. Na mchezaji wa mpira wa miguu wa timu kama Yanga ukishampa time ya kuwa na mpira, ukampa na space ya kuwa na mpira, ina maana umempa vitu viwili ambavyo vinaenda kukamilisha creativity yake, ubunifu wake, si ndivyo? Kwa hiyo naamini hawakuwa na zile principles vizuri. Kwenye kuzuia, ukiachana na mfumo, principle ni mbili. Tukiwa tunazuia tunafinya uwanja ili wasipate spaces katikati ya mistari yetu ya uzuiaji, si ndivyo? Lakini tukiwa tunashambulia tunatanua uwanja. Walishindwa kutanua uwanja wakiwa na mpira kwa Aidan pamoja na Miraji kusaidia hizo maeneo pembeni, lakini walishindwa kufinya uwanja wakiwa bila mpira. Kwa hiyo kuanzia hapo ndo walipofeli. Balance walikuja kuipata wapi? Ndio maana nikasema game ilikuwa ya half mbili, si ndivyo? Walikuja kupata dakika 26 kwenda mbele. Kwanza 29 of course baada ya sub, si ndivyo?
29 ndo at least niliamua kusema.
Alivyoingia Kikoti, of course alitoka Gustavo, si ndivyo? Akaingia Sabri Kondo, akatoka Anguti huki. Baadaye wakarudi sasa kwenye ule mfumo waliocheza nao kwenye mechi zao tano iliyopita, ikiwemo ile dhidi ya Simba 4-4-2. Kuna nyakati of course Semfuko pamoja na Gift walikuwa chini, Kikoti, Mabada akawa pembeni. Kwa hiyo ikawa kama 4-2-3-1 balance. Kuanzia hapo Yanga hawaja dominate game. Yaani kabla ya hapo Yanga walidominate kila kitu, kuzuia na kushambulia. Baada ya wao kuswitch sasa kutoka kwenye ile wakaanza sasa kucontrol game. Kwanza Wanapata idadi sahihi ya watu mbele, si ndivyo? Kwa maana popote mpira utakapowekwa equally wanaweza kubatwa na Yanga structure. Lakini hata zile principles ambazo walizifanyia kazi na wakazichezea chezea kwenye mechi zao kadhaa tayari sasa zinaanza kuswitch. Unaona kuna watu wanavyosaidiana. Yaani ni kitu ambacho sasa unaona wamekizoea. Kipindi cha pili wao ndo wamecheza vizuri kuliko Yanga to me. Kwa hiyo naamini Coast walianza kufeli hapo, na ukishafeli tu kwenye analysis kumtathmini mtu au mpinzani wako, utafeli kuandaa mpango wa kuweza kwenda kushindana naye na utafeli hiyo game. Kwa hiyo naamini wamestahili walichokipata na Yanga wamecheza vizuri bila shaka.
Hivi leo ni sahihi kusema tumeona.